Nasemaje? Na tunaanza na kambi ya Stamford Bridge ambapo Chelsea wana imani ya kuwa wanaweza kushindana na Arsenal katika harakati za kumsajili mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig. Kumbuka kwamba mchezaji huyo ana umri wa miaka 21 na Arsenal wamekuwa wakimmezea mate mchezaji huyo. Kwa hiyo Chelsea pia wameingia katika mbio hizo za kuweza kunasa saini ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Slovenia. Na tusonge mbele tuzungumzie kambi ya Mikel Arteta Arsenal ambapo wanamtazama winga wa Girona mwenye umri wa miaka 26 kutoka Ukraine, namzungumzia Victor Tsygankov ambaye pia ananaswa na timu ya AC Milan. Baadhi ya wachezaji ambao wameisaidia pakubwa sana timu ya Girona kumaliza miongoni mwa timu nne bora kule katika ligi ya La Liga msimu ambao umekwisha, na Arsenal wanaweza kuangalia mchezaji huyo iwapo wataweza kupata sahihi yake katika kule kuweza kujenga kikosi kiwe dhabiti na kuwania mataji msimu unaokuja. Tusonge mbele tuzungumzie Manchester United ambao wana nia ya kumsajili beki wa Everton na Uingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 21 huku wakitafuta kuimarisha safu yao ya ulinzi. Beki wa Juventus na Brazil namzungumzia Gleison Bremer mwenye umri wa miaka 27 na mlinzi wa Nice na Ufaransa Jean Clair Todibo kunradhi mwenye umri wa miaka 24 pia wanalengwa pakubwa na timu hii ya Manchester United katika hali yao ya kuweza kusuka kikosi ambapo pia kitakuwa kina angalau kinawania mataji. Na tukisonga mbele tusalie papo hapo kwa Manchester United ambao pia wako tayari kufanya mazungumzo na winga wa Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 24 kabla ya kuamua kuhusu mustakabali wake. Sancho aliisaidia timu ya Borussia Dortmund kutinga katika fainali ya ligi ya mabingwa baada ya kujiunga nao kwa mkopo kufuatia kutofautiana na mkufunzi wa Man United Erik ten Hag, ambapo Erik ten Hag